Watu wa Kakamega, watu wa Ikolomani, harambee! Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta jirani wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga County. Nataka Waluhya wa Idakho munisikize vizuri, munipatie masikio, kwa sababu mimi Osotsi na Sifuna sisi tulidhulumiwa ndani ya chama cha ODM, na muliona walivurusha Sifuna, wakavurusha Osotsi, na mimi wakarudi wakanipelekea majambazi, wakanipiga kule Kisumu, si muliona? Sasa sisi tumesema kwa sababu Oburu alienda kwa Ruto na ameuzia Ruto chama cha ODM, nyota ya Raila imetoka kwao imeenda kwa Senator Sifuna, si ndio? Watoto vijana hapo tafadhali. Ya pili, jamii ya Waluhya, Ruto ni mtu muongo sana, na mimi siogopi kusema. Kama Ruto alikalisha Mudavadi na Wetangula kwa meza, ati wanaandika mkataba, ati akasema 30% ya serikali amenyakua Mumias kupitia kwa Wahindi, amenyakua Waluhya, mmepata 30%. Akasema ati atajenga barabara ya lami kilomita 1000. Amejenga lami? Akasema kwamba atajenga viwanda 5 kwa kila kaunti ya Waluhya. Amejenga kiwanda yoyote? Badala ya hiyo amenyakua Mumias kupitia kwa Wahindi, amenyakua Nzoia kupitia kwa Wahindi, amenyakua Busia Sugar kupitia kwa Wahindi. Yeye ni muongo si muongo? Yeye ni muongo si muongo? Hapa Idakho muko na gold. Kule kwetu Bunyore mahali inaitwa Ramula pia iko gold. Ameleta mtu mwingine hapa, rafiki yake anaitwa Shanda, ananyanyasa nyinyi, tena kule kwetu anatunyanyasa. Sasa mtu kama huyo mtaunga yeye mkono? Na mimi nataka kuambia rafiki yangu wa dhati, Mheshimiwa Shinali. Shinali, hao watu wamekuheshimu, wamekupeleka bunge mara tatu, wamekupeleka bunge mara tatu. Waluhya wanataka kufuata Sifuna. Sasa ni nini mnakaa kwa Ruto? Ni nini wanakaa huko kwa Ruto? Na kuomba ndugu yangu, tembea na Waluhya wenzako tusaidie Sifuna. Ama namna gani? Ama namna gani? Ukienda hapa jirani yenu Vihiga, sisi tunasema one term. Ukienda Busia mahali tulikuwa jana, wanasema one term. Ukienda kule Bungoma, one term. Ukiona Trans Nzoia mahali mheshimiwa anatembea anatoka, wanasema one term. Na nyinyi watu wa Kakamega Ikolomani, wa Kakamega Ikolomani, munasema nini? Munasema nini? Ya mwisho, sisi tulianza hii wakasema sisi ni moto wa karatasi, itaisha. Tumefanya mikutano 16. Leo hii tumesema tutoke break kule nje, tumerudi nyumbani na tutatembea kwa constituency 38 ya Waluhya tukiwaambia mambo ya Sifuna. Wangapi wataunga Sifuna mkono? Mkono, mkono. Sasa wacha nikaribishe kijana yenyu, kijana yenyu, daktari mkubwa ule anajua mambo ya SHA, Daktari Dr. Brian Lishenga, incoming senator.
Haya, haya, asante sana. Isulu oye! Bana.